Vyakula pale, tukalakala hii inaenda 8:30. Mwambia so Abdul, from now on you and anyone will never going nowhere from here. Nikamwambia okay Warda, 4:30 we going out, na ni saa 10 na nusu ya jioni tunaondoka. Nikamwambia okay Warda. Basi Babu Seif tulikaa mpaka ile saa 10:30. Abdul, you remember the place you was going before? Nikamwambia I remember. Where? Rondebosch East. Ananiambia yes Abdul. Chara kaingia ndani ya gari, katoa gari nje, mara ikatolewa na gari nyingine nje, ile alokuja nayo ile tumeiacha pale pale nje. Naambia Bunju, oya, tunakwenda tena hiyo. Je, tutaweza kurudi au ndo tunakwenda kufa au tunaenda jela? Bunju anambia itakavyokuwa Manikadiole, kwanza mimi nimechoka na uteja huu, yaani kama nitaenda jela nitaona babu kubwa, yani nimeenda kupumzika.
Itakuwa afadhali.
Kumbe na mimi Babu Seif vile vile kwenye kichwa changu ndo iko kama hivyo hivyo.
Kinawaza hivyo hivyo.
Hapa nitapata unafuu lini? Bora hata siku nikienda jela mimi nitaumwa, lakini nitarudi nitakuwa fresh. Naambia Bunju unao unga? Naambia sina unga. Nikatoa unga Babu Seif pale pale, tukasaga unga pale pale, tumesimama ndani tukasaga unga, tukasaga unga chap chap. Mimi nasaga, Bunju anatengeneza kokteli. Kaniwekea kama hivyo kwenye meza, hajazifunga na ile rizla, kaweka tu wazi. Mimi nikachukua unga na kiwembe nikajaza ile kokteli Babu Seif mpaka nyeusi, nikamjazia na yeye, karudisha unga, kila mtu akachukua yake ikawa naunda pa pa pa, basi pale pale nikaipiga moto Babu Seif.
Ananyonga.
Mara Warda anambia Abdul, are we ready? We can go now. Kweli kutoka nje gari mbili zimesimama, namuona aingia gari ya mbele na yule mshikaji, mimi naingia gari ya nyuma na Chara. Namuuliza, wewe Mohamed, unataka kwenda kule mbele au kuja huku? Anaambia Amani Kadiole, mimi nakaa huku huku na nyinyi masela. Nikamwambia twenzetu. Sasa anataka kuja kukaa huku, Warda kule anapiga honi pe pe pe.
Aende mmoja.
Vipi? Anaambia call Mohamed. Nikamwambia nenda Bunju kunaitwa. Anambia Amani Kadiole, huyu mwanamke huyu anataka sote nini tulale naye huyu. Wewe si ushalala naye huyu. Alafu namkimbia. Sasa hivi naona ananiganda mimi.
Anakuwa
Huyu anataka alale na sote nini huyu? Nikamwambia hiyo tabawabu wewe Bunju, mimi sielewi. Da. Kweli kaenda Bunju akaingia mara hiyo anaanza kutembea. Chara anambia Abdul, you must beware my brothers. That man we going is very bad. And everyone here in Cape Town, they know him. And now we're going for his girlfriend. For the her girlfriend of that man. Me, Abdul, I'm already sacrificed, man. Did you see what I got? Hapa kwenye picha hapa, hapa kwenye tattoo shingo yake kachora mtu kaning'inizwa na kamba, yani kanyongwa kwenye mti.
Kanyongwa.
Anaambia I'm already agree Abdul, anything happening to me, nothing.
Nothing.
Did you see tears on my ear? Humu kachora macho.
Machozi.
Anaambia every day I'm cry. Even you don't see me to cry, but I'm crying.
Alafu wabongo wengi wanachora machozi humu. Sasa hiyo ina maana gani?
Yaani wanaigiza tu, wanaigiza wale magangster.
Wanachora machozi mawili huku mawili.
Wanaigiza tu wale magangster. Usiona Babu Seif anaambia mimi ninalia kila siku Abdul. Haya maisha huku anaendesha gari. Haya maisha ya kigangster, mimi Abdul sina furaha. Yule Chara ananiambia kila siku I got fear. Maybe today or tomorrow I'm going to die.
Tomorrow, tomorrow.
Me Abdul myself, I told you, I got even 10 and something people, I'm already shooting them.
And the day goes on, every day to me become like it just nothing. When I want to shoot somebody, even I don't think about it, just I shoot it. Anaambia mimi mpaka sasa hivi yani sielewi, yani mimi nikitaka kumuua mtu namuua tu.
Yeye yupo yupo tu yani.
Yani hata sijielewi moyo wangu uko vipi.
Uko vipi? Yaani unyama unyama yani. Yaani sio mwa binadamu tena huyu.
Ananiambia according to the behavior, Abdul.
Kuna kashaua sana. Kuna mmoja kuhesabia asema Ras Kajole anafika 8 ushaua sasa hivi.
Anaambia according to my behavior. Inawezekana Babu Sefu.
Inawezekana eh?
Inawezekana Babu Sefu, naogopa, yani sometime naogopa pia Babu Sefu vitu vingine kuviongelea.
Au umepitiliza au kuviongelea.
Naogopa ile nafsi. Kama huyu jamaa Madati huyu, amefariki, lakini huyu jamaa alikuwa mbaya sana Babu Sefu ile Cape Town. Hakuna mtu asiyemjua huyu.
Madati
Alafu wako watu wako wawili. Kuna mkubwa na mdogo.
na mdogo.
Sasa huyu mkubwa ndo mwenye mamali, yule mdogo yule yeye ndo mwenye tups ya kutembea na wale, yani kama jeshi vile. Lao. Basi Babu Sefu tuko kwenye gari tunatembea ya mpaka yule Chara sasa tumefika kwenye traffic light. Chara anamwambiaje, "Abdul, leave Warda to going, man. Me, I'm going to get a shortcut. Of course I know where we going. We mustn't walking together, driving together. It's bad."
Wanakwambia mpigie kwamba wanakula shortcut
Mimi naambia waache waende, si tule shortcut. So vizuri tukawa tunatembea gari zote mbili.
pamoja.
Nikamwambia okay Chara. Anambia, "Abdul, you must be a clever man. Without to be a clever you die quickly." Ah, Babu Sefu kweli. Mimi nimekaa kimya mpaka ile Rondebosch. Alafu Chara sasa, yani kutokea ile saa 8 8, au sio Babu Sefu, eh? Hala endi spidi taratibu, pya pya, tukakunja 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 mpaka kuna sehemu kuna ground ya watoto kucheza cheza pale, watoto wako na wazee, watu wanachezea mabembea nini.
Watu wao.
Chara akapaki kando, kawa tumekaa sasa kwenye gari kimya. Mimi Babu Sefu nimeegemea mlango tu hivi kimya tu. Chara naye yuko kimya.
Kimya wote mna bawabu.
Mara yule Chara akatoa kichupa chake, ule vitubu ule vidogo vile, akatoa na jiwe na lighter, akaipasha kitubu kile papa, alafu akalichukua jiwe tap, akapiga hiti kama mbili, wenyewe wanaita hitting, kuhitting kichwa, akapiga kama hitting mbili Babu Sefu. Na mimi mwenyewe nilikuwa na zindi langu la ngada niliunda kule ndani na Bunju, nikawa nimepiga kiki ule zindi, nimelifunga nimelikunjia humu kwenye suruali nimeweka.
Soksi.
Nikawasha mle ndani ya gari, nimekaa kimya. Baada ya yule Chara kupata hiti, anambia, "Abdul, why you don't talk, man?" Nikamwambia, "Chara, I don't have nothing to talk." "You don't have nothing, Abdul, to talk?" Nikamwambia, "Nothing, but me I talk now, Abdul. When you point someone gun, you mustn't leave him alive." Nikamwambia, "Chara, what are you talking? You didn't hear, Abdul, what I'm talking? When you point someone a gun, you mustn't leave him alive. Kill him. Of course, when you point the gun and then you miss, him is going to kill you. That's the rules of who? Cape Town, and that's the rules of the gangster." Naambia hizi ndo sheria za Cape Town na hizi ndo sheria za kigangster.
Ndio sheria sawa.
Naambia Chara, "Okay. Oh, you don't believe me, Abdul?" Naomba akanifunulia Babu Sefu kwenye tumbo hapo. Ana matobo hayo mawili.
Wawili.
Anaambia, "You know why? This is a school boy."
School boy.
Yani huyu ni kijana wa shule tu. Yani alikuwa anakuja mtaani kwao alafu anauza madawa. Lakini kavaa nguo za shule.
Shule.
Sasa ina maana anatumwa na watu wengine kuja kuchukua makastama wao. Anakuambia, "Abdul, the time I'm going to boys. Nilivyomuona mimi nilimuonea huruma.
Huruma.
Lakini When the boy take the weapon out, he give me two bullet. This Abdul, you see.
Kumwonea kwake huruma ndio ile kampiga yeye.
Kampiga yeye. Anaambia Abdul, I never live. That the time we shoot me and the same time and me I'm shooting him on the chest. All we go hospital. But me I survive, boy is passing away.
Wewe pasi.
So since that, Abdul, I never be missing someone. When I'm already get the gun out, me I shooting. Tumekaa mle ndani tunapiga story. Mara unasikia pim pim.
Warda.
Chara anambia Abdul, Warda. Akashuka Chara. Akaenda mpaka kule, kwenda mpaka kule. Akarudi, namuona anarudi. Kufika tu dirishani namuona anarudi. Maana yake mimi namchungulia kwenye kioo side mirror. Namuona anarudi. Aliporudi kufika pale, Abdul, Warda calling you, not me. Naomba Babu Sefu, nikateremka mimi kwenye gari, nikaenda mpaka kule. Abdul, sasa inaenda saa 10:30, kimbilia 11. Anambia Abdul, we waste our time here. But when we get out from here to go there, I don't want to miss. Of course, when you miss, they're going to know Warda, I'm attack them. Sefu akamwambia okay. Miguu nikarudi kwenye gari ya Chara. Na mimi nilipofunga mlango tunaona ile gari inapita hapa. Alafu ile dereva akagonga kwenye bodi, kwenye ule mlango wake kwa kutumia mkono. Be be be. Mwangalia hivyo anambia
Fresh.
yani 26 Babu Sefu.
Ndio.
Anambia poa. Chara anambia let's go Abdul. This is the time. Naomba tulipotoka pale basi tulitembea yani kama yani ni masaa kadhaa, ni dakika tu na ni mule mule yani unakimbizia upatikane, yani kumetandakiza kimeshaingia kweli mpaka sehemu kenda katulia.
Giza.
Bado anambia Abdul, you see from here how many house here can count from here, count 6 house
Sexy house.
from here, yani hesabu nyumba ya sita, yani kutoka hapa 1 2 3 4, nyumba ya tano ya sita ndio hiyo nyumba. Sijui mule ndani naye akamwambia nini Mohamed, unaambiwa. Namuona yeye mwenyewe huyo katoka Warda. Na mimi dada mkafungua mlango nikatoka, Mohamed naye katoka.
Katoka.
Hao walokaa kwenye gari hawatoki kwenye gari Babu Sefu. Yani wao wapo kwenye gari tu.
Hapo gari yani. Already muda wote yani.
Kwenye gari. Naambia ta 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 oh, ta. Mimi nikapita ile nyumba. Bunju akabaki nyuma. Ile nyumba naona inawaka taa ndani, mara Chara yule Warda huyo kafungua kigeti kidogo, kapita pale kagonga ndani mle kaka gonga kimya Babu Sefu. Kaka kaka kagonga. Mimi nakwenda zangu kule. Mara Warda kapiga mruzi pia. Mwangalia hivyo naambia yani kwamba nsende mbali.
Mbali subiri.
Sasa mimi nimesimama kama kule, nikatia mkono hapa nikatoa kokteli yangu nikapiga moto pa kule kule. Sasa kule nilikotoka mimi kule, mara namuona mama na sister Du. Mama kashika mfuko na mwanae naye kashika mifuko miwili, wanatoka dukani.
Miwili.